Leo ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa mdada maarufu sana nchini Marekani na kwenye tasnia ya urembo ya kidunia, Kim Kardashian. Kimberly Noel Kardashian, maarufu kama Kim Kardashian, alizaliwa tarehe 21 Oktoba mwaka 1980 huko Los Angeles, California nchini Marekani. Tunapomwongelea Kim Kardashian, tunamwongelea mjasiriamali maarufu, mtu wa mitandao ya kijamii na mpenzi wa mitindo kutoka nchini Marekani. Alijulikana zaidi kupitia kipindi cha televisheni cha Keeping Up with the Kardashians ambacho kilionyesha maisha ya familia yao ya Kardashians kuanzia mwaka 2007 hadi mwaka 2021, kikielezea maisha yao ya ujumla ya kila siku na ya kitaaluma. Familia ya The Kardashians inaongozwa na Kris Jenner, mama wa familia, na inajumuisha watoto wake watano, Kourtney, Kim, Khloe, Kendall na Kylie Jenner, ambao wote ni maarufu sana kidunia. Kwa namna moja au nyingine, Kim Kardashian alipata umaarufu mkubwa zaidi baada ya video yake ya utupu aliyojirekodi na mpenzi wake wa kipindi hicho Ray J kuvuja kwenye mitandao ya kijamii. Na aibu hiyo ilimfanya akae kimya kwa muda, lakini baadaye alifanikiwa kurudi kwenye shughuli zake za kawaida kama mjasiriamali, mrembo wa mitindo na mtu mashuhuri mtandaoni, akiwa na ushawishi mkubwa katika sekta ya mitindo na vipodozi. Mafanikio ya kipindi cha The Kardashians yalipelekea kuanzishwa kwa vipindi vingine vya spin-off kama vile Kourtney and Kim Take Away New York na Kourtney and Kim Take Miami. Zaidi ya televisheni, Kim Kardashian ameanzisha biashara kubwa ambazo zimemjengea utajiri na kuwa moja kati ya matajiri wakubwa duniani. Miongoni mwa biashara hizo ni Dash Batik iliyoanzishwa na Kim pamoja na dada zake mwaka 2006. Nyingine ni KKW Beauty, kampuni ya vipodozi iliyoanzishwa mwaka 2017 na inathamanishwa kuwa na mafanikio zaidi ya dola bilioni 1 kufikia mwaka 2024. Ya mwisho ni Skims, brandi ya mavazi ya kubana mwili iliyoanzishwa mwaka 2019 ambayo sasa ina thamani ya zaidi ya dola bilioni 4. Pamoja na biashara zake, Kim Kardashian amekuwa na ushawishi mkubwa kupitia mitandao ya kijamii na ameweza kujikita katika michezo ya simu kwa kuanzisha mchezo maarufu wa Kim Kardashian Hollywood ulioleta mafanikio makubwa. Kim Kardashian amekuwa pia na mchango mkubwa kwenye masuala ya kijamii, hasa kupitia harakati za mageuzi ya sheria za magereza na kuhamasisha kupunguza vurugu zinazotokana na silaha. Katika maisha binafsi, Kim Kardashian aliwahi kuolewa mara tatu. Ndoa yake ya kwanza ilikuwa na mtayarishaji wa muziki Damon Thomas, waliodumu kwa miaka 4 tangu mwaka 2000 mpaka mwaka 2004. Baada ya hapo hakuwa na mahusiano ya kueleweka hadi mwaka 2011 alipoolewa na Kris Humphries. Lakini ndoa hiyo ilidumu kwa siku 72 tu, yani miezi miwili na nusu, kwa sababu Kris hakuweza kuvumilia maisha ya kuweka kila kitu mtandaoni, kwani Kim Kardashian ni mtu wa kuposti kila kitu anachokifanya ndani, anakiposti mtandaoni, na hivyo Kris aliona kitendo hicho ni cha kufaidisha jamii. Ndoa ambayo Kim Kardashian alidumu nayo zaidi kwa muda mrefu ni ndoa yake ya tatu. Aliolewa na rapa maarufu nchini Marekani, Kanye West, na walijaliwa kupata watoto wanne, North, Saint, Chicago na Sam. Ndoa yao ilivunjika mnamo mwaka 2022, miaka 8 tangu alipooana mwaka 2014. Kwa mwaka 2023, utajiri wa Kim Kardashian unakadiriwa kufikia dola bilioni 1.8, na biashara zake, ushawishi wake kwenye mitandao ya kijamii na uhusiano wake na makampuni ya biashara vimechangia kwa kiasi kikubwa utajiri huu. Kim Kardashian anajivunia ushawishi mkubwa mitandaoni, akiwa na wafuasi milioni kadhaa kwenye Instagram na Twitter, jambo ambalo limemwezesha kuanzisha ushirikiano wenye faida na kampuni mbalimbali.
Maktaba.